Nyota wa mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania anaitwa Diamond Platnumz amewasilisha mapendekezo ya kuomba wimbo wake wa Komasava kuchaguliwa kuwania vipengele viwili katika tuzo maarufu duniani za Grammy Awards, ambazo pia tuzo hizi zinatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili Februari 2, 2025 huko Crypto.com Arena, Los Angeles, Marekani. Sasa kupitia taarifa iliyotolewa na lebo ya msanii huyo WCB Wasafi imeeleza kuwa tunajisikia fahari kutangaza kuwa msanii wetu mwenyewe amewasilisha mapendekezo mawili katika tuzo za Grammy, video bora ya muziki na mtumbuizaji bora wa muziki Afrika. Taarifa hiyo iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa lebo hiyo imeeleza, yani kurasa rasmi ya mitandao ya kijamii ya WCB Wasafi imeeleza taarifa hiyo. Aidha, lebo hiyo imewaomba Watanzania kumuunga mkono msanii huyo Diamond Platnumz kuwa barani au kutoka barani Afrika ili kufanikisha ndoto yake ya kuweka historia na kutangaza sauti na kipaji chake cha kipekee ulimwenguni kote kupitia mziki anaofanya mpaka sasa hivi. Kwa upande wa kura za wanachama wa Grammy, ni muhimu kumfanya Diamond Platnumz kuchaguliwa kuwania tuzo hizo. Lakini pia wanachama wa kupiga kura za Grammy ni wasanii, lakini pia waandishi, watunzi wa nyimbo, watayarishaji wa muziki na wengineo wengi wanaofanya kazi katika tasnia ya muziki kote duniani, ambao pia wao wote wanajulikana na wanatambulika na ni waandaaji wa tuzo hizo, yani Recording Academy. Lakini kwa upande wa asilimia, kulingana na hawa wote ambao pia wanahusika kupiga kura zao, ambao pia nimezungumza hapo mwanzoni kwamba wanaweza kuwa ni wasanii, watunzi wa nyimbo, waandishi, watayarishaji wa muziki na wengine. Kwa upande wa wanaume ni asilimia 66, lakini pia wazungu ni asilimia 49 na asilimia 66 nyingine ni wenye umri zaidi ya miaka 40. Lakini pia wanaowania tuzo hizo wanatarajiwa kutajwa Novemba 8, 2024. Zoezi la kupiga kura pia litaanza Disemba 12, 2024 hadi Januari 3, 2025 kabla ya hafla ya utolewaji wa tuzo hizo ambao ni Februari 2, 2025, yani mwaka 2025. Na wasanii wa Nigeria ambao pia imekuwa imeonekana ni kikwazo sana kwenye mziki wa Bongo Flava kwamba ndio hauendi kihivyo kwa sababu ya wao tayari wamesharipotiwa kuwasilisha kazi zao, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wanatoka nchini Nigeria ambao wameshakwisha wasilisha kazi zao ni pamoja na Tems, Burna Boy, Asake pamoja na mwanadada Ayra Starr. Umeona? Sasa taarifa hii of course kwa upande wa mziki wa Bongo Flava, mziki wa Diamond Platnumz umekuwa ni kitu poa sana na kitu kizuri kwa sababu atahakikisha anafanya vilivyo kuhakikisha Komasava inarudi, na walau hata kama akikosa tuzo zote mbili ambazo pia amewasilisha vipengele hivyo viwili, basi angalau tupate hata tuzo moja ya Grammy hapa Bongo ili tuendelee kuenjoy mziki wetu mzuri, tuendelee kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia msanii huyu Diamond Platnumz. Mimi naitwa Amoni himself and this is Kiswahili TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo always huwa tunaziweka hapa.